Kwenda kumshukuru Mungu, nasi tujiunge nao pamoja tukimshukuru Mwenyezi Mungu na wale wote ambao wamehusika katika kumsaidia yeye kuijongea altare ya Bwana, na sasa amekuwa kati yetu kama padre. Mungu mwema aweze kutuletea neema na baraka zake siku hii ya leo, ili sisi sote tuweze kufurahia zawadi hiyo ya upadre aliyopewa ndugu yetu, na leo amesimama kati yetu kama mtumishi. Tuungane pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama semina yao ya maisha ya kiroho. Kumwomba Mungu aendelee kuwabariki ili waweze kuishi Ukristo wao daima.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Kisha neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Basi Isaya akasema, na watwae mkate wa tini wakauweke juu ya jipu, naye atapona. Tena Hezekia alikuwa amesema, iko ishara gani ya kunionyesha ya kuwa nitapanda niingie nyumbani mwa Bwana? Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilosema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Umeniokoa na shimo la uharibifu, ee Bwana. Umeniokoa na shimo la uharibifu, ee Bwana.
Yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho, ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenzie, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, tumekusanyika pamoja jioni hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Pengine tungeanza kwa makofi na vigelegele. Mambo ya miundombinu. Turudie tena makofi na vigelegele. Ngoja nikae mbali. Nikikaa mbali mtanisikia kweli? Anisikie. Maneno ya Injili ya leo yamemaliza kwa kusema nataka rehema wala si, nataka rehema wala si sadaka. Tunapoungana na Padri mpya, Padre Joseph, tunayasikia maneno hayo, nataka rehema wala si sadaka. Na pengine Padri mpya maneno hayo huyatafakari kila siku. Ujiulize, sadaka maana yake nini na rehema maana yake nini? Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema maneno hayo, anatamka maneno hayo. Katika maisha yako daima uwe ni mtu wa kuonea huruma, sio mtu wa kutilia huruma. Ukiwa unaendelea kutafakari juu ya neno hilo huruma, utaona tofauti ya kutilia huruma na kuonea huruma.
Na Bwana wetu Yesu Kristo anaagiza hivyo, nataka rehema wala si sadaka. Na mimi nimeona jioni hii yafaa pia nikujalie uzoefu mdogo ambao mimi nipo nao, hasa katika maisha hayo, maisha ya ukuhani, maisha ya ukasisi. Kama ilivyo maisha mengine, maisha haya ni magumu. Maisha haya yenyewe kwa yenyewe ni sadaka. Pengine Bwana wetu Yesu Kristo anajua kwamba umeshayatoa maisha yako sadaka. Nini kinachofuata? Kinachofuata ni hicho ambacho amekiagiza, ndicho anachokitaka, rehema. Utapata nafasi nyingi katika maisha haya yatakao kuingiza katika fursa hiyo, na utakapokuwa katika fursa hiyo, jione kabisa mtangulizi wako au yule ambao unapaswa kumwangalia ndiye huruma yenyewe. Alituonea huruma mpaka akaangikwa msalabani. Alituonea huruma mpaka akachomwa kwa mkuki, akatobolewa kwa mkuki. Alituonea huruma mpaka akainuliwa msalabani. Na akiwa msalabani pale hakutamani kushuka, hata alipoambiwa kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu fanya nini? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, aliambiwa afanye nini? Ashuke msalabani. Maisha hayo ambayo ndugu yetu umeanza na sasa unakuwa mpya, padri mpya, ni maisha ya sadaka. Tayari umeshaitoa sadaka yako, umeshakubali wewe mwenyewe, umesema nataka, nataka, na ukamalizia kwa msaada wa Mungu, nataka. Kama ilivyo kwamba kukinywea hicho kikombe ni rahisi. Ni rahisi kusema kwamba umekubali kukinywea hicho kikombe. Na Yesu alisema kukinywea kikombe mtakinywea, lakini kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto, hapo ndipo tunapopaswa kufanya bidii. Na wale watakaotaka ushuke msalabani hawatatoka mbali, hawatakuwa mbali nawe. Wengine pengine ni miongoni mwa hawa ambao wapo hapa kanisani pamoja nawe wakimshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja nasi tutasema, ikiwa wewe kweli ni mwana wa Mungu, shuka msalabani. Lakini usiogope, Usiogope. Yeye anasema atakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Usiogope, utekeleze mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kwanza kama ambavyo umekubali wewe mwenyewe. Na mara nyingi katika utumishi huu huwa tunaogopa maneno. Tunaogopa maneno. Jua kwamba maneno hayo huyaogopi wewe peke yako, hata wazazi wako, walezi wako, ndugu na jamaa zako wanaogopa vile. Ni kwa sababu siku moja watu wakiwa wamekusanyika wanasubiri katika parokia, kumbe mama wa huyo padre amekuja amtembelee mwanaye, lakini akasema niwahi nisali misa kisha nimuone. Na watu wakaanza kuongea, yaani huyu padre, tunajua tena wakishaanza hivi, yaani huyu padre. Mama akasogea karibu asikilize. Na mwingine akasema, usimalizie, yaani padri wetu. Bahati nzuri mama yule, mama wa padri yule alikuwa na moyo pengine labda kama wa Mama Bikira Maria, maana Mama Bikira Maria aliyaweka yote moyoni, aliyaweka yote moyoni. Lakini pamoja na kwamba alikuwa na moyo, naambiwa kwamba aliona kama vile unataka kutoka kwa kujiuliza maswali mengi, kafanya nini mwanangu, kuna nini? Lakini yule wa kwanza aliyesema huyu padri alimalizia kwa kusema ni jembe. Huyu padri ni jembe, kwa sababu amemaliza misa ya kwanza, hajaenda hata kupumzika, anaingia katika misa nyingine, na hii tunaosubiri ni misa ya tatu. Yule mama akashusha pumzi. Kwa hiyo padri mpya, usiogope, usiogope. Jua tu kwamba utasimama kati ya watu kama mtumishi, na kama hutakuwa na rehema, hutakuwa na huruma, basi utumishi wako utakuwa ni mzigo. Mzigo pengine ni neno la ujumla, tuseme utumishi wako utakuwa ni msalaba wako kuchukua kila siku, utauona ni mzito. Lakini ukiwa na huruma, ukiwa na rehema, nakumbuka nimekuambia unayo nafasi kuanzia leo ya kutafakari rehema anayotaka Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake ni nini?
Ukisema maana yake ni upendo, basi ujue kama padre unapaswa kuwa na upendo. Hata utoe sadaka mara 100, kama hauna upendo, hiyo si kitu. Upende upadri wako, pengine kama unavyompenda Mungu. Na upadri wako ni utumishi. Mimi ninayo maneno ambayo huwa nayaona kila siku pale nyumbani kwetu, yanasema ukitaka kuwa na furaha, jitahidi uwafanye wenzako wafurahi. Sawa, padri mpya? Ukitaka kuwa na furaha katika maisha haya ya ukasisi nazungumzia, ujitahidi wewe mwenyewe uwe sababu ya furaha kwa wenzako. Na wenzako sio maana ya mapadri wenzako tu, uwe sababu ya furaha kwa watu. Na bila shaka unalifahamu hilo, na tumuombe Mwenyezi Mungu karama hizo ambazo amezianzisha ndani mwako, yeye mwenyewe aweze kuzikamilisha, na wala usizifiche karama zilizoko ndani mwako, na wala usijutie karama zilizopo ndani mwako. Karama za Mungu hazina majuto. Bila shaka padri mpya utatolea misa kila siku, kila siku. Katika misa hizo ambazo utasali na kutolea, usiache hata siku moja kumuomba Mwenyezi Mungu huruma yake, akupatie huruma yake ili nawe uwe na huruma. Tunaposikia jioni hii, nataka rehema wala si sadaka. Nanyi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ambapo tunakwenda kutamka neno asante. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa kati yetu au miongoni mwetu amemchagua Jose kuwa kuhani, kuwa mtumishi. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea. Sauti hiyo ambayo ameisikia isipotee. Wale mamajusi walikaza macho yao kuangalia ile nyota, lakini baada ya kuingia mjini Yerusalemu wakaanza kuangalia mambo mengine, na nyota ile ikawapotea. Tumwombee mpendwa wetu huyu Jose, padri mpya, aendelee kuisikia sauti hiyo. Ameshafika katika daraja hiyo takatifu, aendelee kuisikia sauti hiyo. Huku kwenye hili daraja takatifu sauti ziko nyingi, sauti ziko nyingi, na nyingine zimepangwa vizuri: sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Wazalamu wanasema miluzi mingi, miluzi mingi inampoteza. Sauti ni nyingi. Tumwombee aendelee kuisikia sauti ile iliyomuita. Na uzuri wa sauti ile, ikikuita inakuambia nini cha kufanya, ukafanye kadiri ya sauti hiyo. Tupo katika ulimwengu ambapo ukiamka tu asubuhi unasikia sauti, na wengine wanaogopa hata sauti zao, na wengine wanaogopa ukimya. Wakati sisi tunaambiwa ukiwa katika ukimya utaisikia vizuri sauti, lakini wengine wanaogopa hata ukimya. Wakilala wanafungulia redio, wanalala na redio, tena sauti kubwa. Bora hata angekuwa anasikiliza redio Tumaini. Anaweka flash yake pale ya Awilo Longomba, makelele, na anaamka nayo. Tuendelee kusali na kumwombea padre wetu. Wakati huo sisi wenyewe tusiwe sababu ya makelele, tumwache awe mwombezi wetu, tusimchanganye, atashindwa kuconcentrate. Sijui kama nilitamka vizuri neno hili. Kufanyaje? Kufanyaje? Hivyo tusimchanganye, ili aendelee kuisikia sauti hiyo ambayo imemuita, ambayo daima inamwambia nini cha kufanya. Kama hapo anapoanza kusikia inataka rehema wala si sadaka. Na Mungu Mwenyezi aendelee kumbariki na aendelee kuwa na nguvu, kuwa na afya katika utumishi huu ambao ameutaka yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, tunakuja kwako kwa ajili ya kuwaombea wazazi wetu. Tunawaweka wazazi wetu mikononi mwako. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Uwalipe wazazi wetu kwa kazi zote na mahangaiko yote walioyavumilia kwa ajili yetu, e Bwana. Uwatulize wazazi wetu katika masumbuko yao na kuwapa afya njema na miaka mingi, e Bwana. Uwape wazazi wetu nguvu ili waweze kuvumilia shida na mateso, na uwakinge na maovu yote ya mwili na ya roho, e Bwana. Uwajalie wazazi wazee furaha juu ya watoto na wajukuu wao, e Bwana. Uwafikishe kwenye uzima wa milele wakati wake, na uwapokee wazazi marehemu katika ufalme wako usio na mwisho, e Bwana.
Ee Mungu, utujalie tuwe chemchemi ya furaha kwa wazazi wetu, ili baraka yako waliokuomba mara nyingi iwe nasi daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tena ya kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa zikusindishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiimba kwa furaha.
Mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe kwa fumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, alibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akashukuru, alibariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso yako yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili na kukutolea shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunao utu wa Mungu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonaventura na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote,
Moja tushibishwe milele na utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake.
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Waamini katika neema yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Padre Joseph, unakualika hapa mbele tukutambue kama kweli umezaliwa na wazazi. Naomba Padre Joseph utoe heshima kwa wazazi, heshima yako kwa hawa wazazi. Naomba Padre Joseph usimame hapa katikati tukuone vizuri. Naomba ni yao tu. Mnaonaje pale? Naomba mgeuke nyuma, mgeuke, mgeuke. Sasa mwingine ameshachelewa kupiga picha, naomba muangalie huko mbele. Tunasherehekea jioni ya siku ya leo tunda, sikukuu ya tunda la kanisa. Tunda la kanisa, makofi makubwa sana. Na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, tumepewa bure. Kama inavyosema Injili, mmepewa bure, toeni bure. Hawa wazazi wametoa bure, naomba mpokee tunda hili. Ndugu zangu, wale ambao tulikuwa kule Msimbazi siku ile, walikuwa wamejilaza wakati wa litania za watakatifu wote. Wengine tulikuwa tumeangalia angalia tunashangaa, je, wataamka? Na wataamka katika hali gani? Watakubali? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa Kilatini adsum. Adsum maana yake unasema, unaitika kabisa, nipo tena kwa uhai kabisa, na upige hatua moja mbele, au kubali kupiga hatua ndogo nyuma, unyoshe goti uende nyumbani. Hawa walisimama kwa nguvu na kwa bidii sana, wakasema adsum, nipo, nataka. Na kwa sababu walitaka, ndio sababu Joseph siku ya leo anaadhimisha misa hii kwa shukrani kubwa kabisa, kumshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kumuumba, kwa kumweka, kwa kumkomboa na kwa kumfikisha katika altari hii ya Mungu. Naomba tumpongeze Mwenyezi Mungu. Sasa tunapofanya hivyo jioni ya siku ya leo, anapozaliwa mtoto jioni ya siku ya leo, mapadre wa shirika la Mitume wa Yesu, huyu akianza upadre wake siku ya leo, mapadre wa hapo wanamaliza miaka 10 ya upadre wao. Na hivi katika jioni ya siku ya leo nasi tuna sherehe kule Kawe ambayo inaendelea sasa hivi kwa ajili ya kumpongeza padre wa Kawe ambaye sasa ametimiza miaka yake 10. Lakini pamoja na kutimiza miaka yake 10 ni sikukuu ya somo wake Bonaventura. Kweli panaitwa Ventura, kwa hiyo anaadhimisha siku ya leo sikukuu ya Mtakatifu Bonaventura. Tutambue tu kwamba hawa walikuwa maclassmate. Walikuwa hawa watatu, Mtakatifu Bonaventura, Mtakatifu Toma wa Aquino na Mtakatifu Alphonse Maria de Liguori. Na ilipofika wakati ambapo Baba Mtakatifu anatambua, Baba Mtakatifu anaandika, anaomba ni nani anaweza kutunga ule wimbo wa Tantum Ergo. Leo tunaimba sakramenti kubwa hii, ni nani anaweza kuandika kati yao? Wakapewa karatasi, kila mmoja aandike, kila mmoja akaandika wimbo huo kwa Kilatini.
Ya Tabata, mimi kama paroko na kama dekano wa dekania hii ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwa niaba ya mapadri wenzangu wa parokia hii nasema karibuni sana mahali hapa. Karibuni sana mapadri. Tutagawanya madaraka na mengine tutakuwepo, hatutakuwepo kwenye sherehe, lakini kwa namna yoyote ile nawatakieni kila la heri, kila la baraka, kila la neema. Mjisikie mmefika, msijisikie nyumbani, maanake nyumbani kwenu si kama hapa. Bahati tungependeza zaidi mko hapa. Kwa hiyo sisemi msijisikie kama nyumbani, lakini mjisikie kwamba mmefika mahali hapa na mfurahie siku ya leo. Siku ni ya Padre Joseph, si ni yenu. Tufurahie katika ufuari wake, katika kufika kwake katika hatua hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mapadre, wapendwa watawa, waheshimiwa mapadre, wapendwa watawa, mafrateli, wazazi, ndugu na jamaa, marafiki na wote ambao mmeweza kujumuika pamoja nami. Tumsifu Yesu Kristo. Nimependa kutumia nafasi hii angalau niseme neno kidogo, kwa maana na uhakika sio wote ambao tutapata nafasi ya kuweza kujumuika pamoja kwenye sherehe, na niweze kutoa utambulisho kwa wale ambao wameweza kufika pamoja nami ili watu waweze kuwaona. Baba na mama yangu wamekwisha kutambulishwa, naomba msimame, wengine ambao walikuwa hawajawaona waone. Mama zangu wadogo wote naomba msimame. Baba zangu wadogo wote naomba msimame. Mashangazi naomba msimame. Wajomba naomba msimame. Mama wakubwa wote wasimame. Bibi yangu naomba usimame. Baba zangu wakubwa naomba msimame, wasalimie watu. Baba yangu mimi ndio mkubwa, wanaofuata wote ni wadogo. Basi babu yangu naomba usimame. Dada zangu naomba msimame. Kaka zangu naomba msimame. Wadogo zangu naomba msimame wote, wa kike na wa kiume wote, wadogo zangu wote. Wapendwa waamini wote ambao mliojumuika nasi kutoka parokia tofauti tofauti na maeneo tofauti, natambua uwepo wenu na Mungu awabariki sana.
Kristo. Kwa ruhusa ya Baba Paroko, ninaweza kuongea nanyi maneno machache. Amenipa heshima hiyo. Yeye ndiye paroko. Mimi nilikuja kwa ajili ya kuweza kusherehekea na hawa ndugu zetu, na akasema basi ni vizuri ukaweza kuongea nao ili basi tuweze kuimarisha furaha yetu katika jioni hii ya leo. Tumekuja hapa kuwasindikiza hawa ndugu zetu Boniface na Joyce, pia Lazaro na Elizabeth. Wanafunga ndoa yao leo. Wanataka kudhihirisha ule upendo wa Kristo katika maisha yao. Wanataka kufanya leo maisha yao ipate kuwa sakramenti ya kanisa. Tunasema kuwa sakramenti hatuioni popote pale. Tunaweza tukaitaja tukaisema, lakini unaiona wapi? Haipo. Inaonekana ndani yetu. Leo hii sakramenti ya ndoa tutaiona ndani mwao, na sisi sote hapa tutakuwa mashahidi wa neno moja ndiyo watakayoisema leo katika maagano ya ndoa yao. Tutashuhudia neno hilo. Ndio maana tuwasindikize kwa moyo wa furaha, moyo wa sala kwao, na kuweza kuwapongeza wazazi wao na wasimamizi waliofanya tuweze kuwepo hapa jioni hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi kwa namna pekee nimefurahi hasa kuweza kusikiliza masomo ya leo. Somo la kwanza likiwa linadhihirisha upendo wa Kristo kwa mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu hakuweza kumwacha dhaifu, alimpatia mamlaka, alimpa cheo na kumwambia, basi angalia vyote nimevifanya, lakini wewe utavipatia kuwepo, utavipatia majina. Na huyu aliweza kuvipatia viumbe vyote majina. Na somo linasema hapakuwa na wakuweza kufanana naye. Ndiyo maana Mungu aliweza kuondoa toka mwili wake mfupa na akamtengeneza mwanamke. Furaha ya mwanaume ni ipi? Anapomwona huyu anasema, sasa huyu ni mfupa toka mifupa yangu na ni nyama, ataitwa mwanamke. Hii ndiyo furaha ya mwanaume. Hii ndiyo shangwe, mlipuko wa moyo wake anapoona ule utendaji wa Mungu kwa ajili yake, kwa sababu amempa wa kufanana naye. Na katika kanisa la Mashariki, maneno haya ni maneno ya mume. Kabla ya kuingia kanisani lazima aweze kuyasema. Anamwambia huyu mke wake, angalia, wewe ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, wewe ni mwanamke, wewe ni sehemu ya maisha yangu. Kumbe tunaanza leo pamoja. Tunaanza nini? Maisha pamoja. Kuanza maisha pamoja si jambo jepesi, ni jambo ngumu sana, kwa sababu huyu mwingine kumfahamu vizuri. Ndiyo, kuna wale ambao waliishi pamoja, labda wanafahamiana kidogo, lakini kila siku mwanadamu ni fumbo. Tunafahamiana kila siku. Wale ambao wana ndoa ya miaka wanaweza kushuhudia hilo. Mnaishi pamoja miaka 20, lakini bado hamjafahamiana. Kila siku unasikia vituko vya mwingine, unasikia kila siku mapya kutoka kwake, kwa sababu ni fumbo. Lakini baada ya kumtambua alivyo, basi unaweza kumpenda kama alivyo, kwa sababu ni sehemu ya mwili wako, ni nyama toka nyama yako, ni mfupa toka mifupa yako. Ndio maana unaweza kufurahia chochote kile alicho. Somo hili ni muhimu sana, kwa sababu kupitia kwake Mungu anataka kuwaumba hawa ndugu zetu kuwa wapya, anataka kuwafanya kuwa wapya. Anawatengeneza siku ya leo ili wapate kuanza maisha ya furaha, maisha ya amani. Lakini furaha itakuwa tu kuishi pamoja, kwa sababu ndoa ya kweli si tu kuishi pamoja, sawa.
Mnaishi pamoja, mnakula pamoja, mnalala pamoja, lakini furaha siyo hiyo. Furaha ni kuweza kukamilika katika nafsi yako. Usikie kila mara ile hamu ya kuweza kujua kwamba mwingine alipo anataka kujua uko namna gani. Hiyo ndiyo furaha ya ndoa yenu. Na sisi hapa tutaomba kila mara Mungu aweze kuzidisha jambo hilo, ili njia hii mnayoianza leo iweze kuwafikisha hadi mbinguni, iwapeleke hadi mbinguni. Na mtafikaje mbinguni ikiwa tu mtatimiza maadili ya kanisa? Ikiwa mtatimiza maadili ya kanisa. Zaburi moja inasema hivyo. Namna gani tunaweza kutembea katika njia sahihi katika maisha yetu, katika ndoa yetu? Anajijibu mwenyewe akisema, tukitimiza amri za Mungu ni njia tosha, ni njia tosha. Amri za Mungu ni zipi? Utampenda Bwana Mungu wako na utampenda jirani kama nafsi yako. Leo Mungu anataka kuunganisha ili mpate kupendana. Lazaro aweze kumpenda Elizabeth na Elizabeth ampende Lazaro. Hilo ni tunda la upendo wa Mungu. Mnapompenda Mungu, Mungu anazalisha ule upendo kati yenu. Boniface aweze kumpenda Joyce na Joyce aweze kumpenda Boniface. Haitawezekana kama hakuna ushirikiano na Mungu. Haitawezekana, itakuwa bure. Tutabaki ndoa lakini si ndoa. Itakuwa tu kielelezo cha ndoa, lakini hakuna maisha ya ndoa kati yenu. Itakuwa bure. Ndio maana ningeweza kualika kila mmoja kwanza leo aweze kufunga ndoa na Kristo, alafu afunge ndoa na mwingine. Magano yako ya kwanza uyafanye na Kristo. Mimi nakupenda Kristo. Unapompenda Kristo hutamwacha huyu, atakuwa Kristo kwako. Mateso yake atakuwa ya kwako, furaha yake itakuwa ya kwako. Utakaomwambia Mungu atayatimiza, kwa sababu ni kwa nia njema kwa ajili ya mwingine. Ndio maana Injili imesema si wote watakaosema Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Si wote, si wote. Kuna watu wengi wapo hapa na wanafuata mkumbo, wanafuata umati, lakini ndani mwao hamna hata hofu ya Mungu. Hamna, hamna. Si wote wasemao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Na mapenzi ya Baba ndiyo yapi? Anasema Mtakatifu Yohane, mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote, watu wote waweze kuokoka, watu wote waokoke. Na wataokoka namna gani? Wataokoka namna gani? Mungu aliweka njia kwa ajili ya wokovu kwenu ninyi leo katika njia ya ndoa. Hakuna mmoja kati yenu ataokoka bila mwingine. Hakuna. Lazima msaidiane kuweza kwenda mbinguni. Kumbe mmoja ni msaada kwa mwingine. Kila mmoja ni msaada kwa mwingine. Kila mmoja amkumbushie mwenzie kwamba sisi tumo katika safari ya kwenda mbinguni. Hatutabaki duniani. Wapagani wanabaki hapa duniani, wanaishi kwa ajili ya dunia, wanawaza dunia, wanaipenda dunia. Na Yohane anaongea akisema dunia ni nini? Anasema dunia ni vyote vilivyomo ndani yake: pesa, kazi, urembo, majigambo, sifa. Hiyo ndiyo dunia. Ninyi hamtapenda dunia. Mpendane, mpendane na mwache dunia, wenye nayo wabaki nayo, kwa sababu safari yetu ni ndefu na ni fupi pia. Tunakwenda mbinguni. Kumbe haya yote tunayafanya hapa chini ni maandalizi tu ya kuweza kuona njia imefunguka na kufika mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo mpendane, mpendane. Upendo ni nini? Upendo ni kumwona mwingine kuwa bora zaidi kuliko wewe. Huo ndio upendo. Kumwona mwingine ni bora zaidi kuliko wewe. Mwingine ana thamani kubwa kuliko wewe. Mwingine ni mzuri zaidi kuliko wewe. Ukifikia kutambua hilo, Utakuwa na upendo. Kila mara utajikuta wewe ni mkosefu mbele ya yale madogo madogo unamkosea, utajikuta kwamba unahitaji kupiga magoti yako mbele yake na kumwambia akusamehe, kwa sababu yeye ni bora kuliko wewe. Lakini ikiwa hutatambua hilo, itakuwa vigumu sana kuweza kuishi na kutunza huyo ambaye ungelisema ni mfupa katika mifupa yako na ni nyama toka nyama yako. Ni kweli hakuna sheria juu ya hilo, kwa sababu ni vigumu sana. Ndiyo maana wale ambao waliweza kuoana tangia zamani, wengine waliachana, walishindwa kumudu, walishindwa kutekeleza jambo hilo. Ndio maana anasema Paulo, Yohane anasema upendo ni Mungu, upendo ni Mungu, hakuna kitu kingine. Kumbe ukifunga ndoa na Kristo atakupatia ule upendo wake ili uweze kumpenda mwenzio kama alivyo. Na kwa sababu gani upendo ni Mungu? Kwa sababu upendo unavumilia, anasema Paulo mtume, unavumilia, unateseka kwa ajili ya mwingine, unamsamehe mwingine. Kama huwezi kuwa na hiyo, bado huna upendo. Huwezi kuwa na upendo. Utakuwa na tamaa kwa ajili ya huyu mwingine, lakini hakuna upendo. Kumbe upendo ni Mungu, upendo ni Kristo. Yeye leo aweze kuwapatia roho yake ili muweze kupendana, muweze kulinda ndoa yenu, muungano huu muweze kuufikisha hadi uzima wa milele. Ndiyo maana katika sala ya wanandoa inasema ya kwamba ninyi mpate kufika hadi mwisho, mpate kuona watoto wa watoto wenu. Ni baraka za Mungu, muweze kuona watoto wa watoto wenu. Msipoteze akili zenu mapema, muwaone wajukuu na vitukuu, muwaone. Ni baraka kwenu ninyi, na mtawaona ikiwa mtalinda ule upendo kati yenu, mtakuwa mmeheshimisha kizazi hiki, na wengi watatamani kufunga ndoa. Wengi watatamani kufunga ndoa, kwa sababu huwezi kufunga ndoa ikiwa hukuona ndoa ya kweli. Huwezi kufunga ndoa ikiwa hukuona ndoa ya kweli. Jamii yetu inakuwa na ule ugumu wa kufunga ndoa kwa sababu baba na mama wanamkia ngumi na wanalala na ngumi, si vile? Sasa mtoto anaoa namna gani? Angalia kando, familia inakuwa hivi, mimi sioi, mimi sioi, mimi sioi. Si mnaona kule wana mindevu mirefu mirefu, hana mke, hana hata mchumba, hana hata mchumba. Lakini anaweza kuwa na watoto anao Mbagala, wengine wapi. Hawezi kuwa responsible, hawezi. Hawezi. Kwa sababu gani? Hakuona ndoa. Hakuona ndoa. Ndoa iko wapi? Ndoa iko wapi? Zaburi hii kitikio ilikuwa nasema mke wako atakuwa kama mzabibu wenye kuzaa matunda. Na mimi nilikuwa naangalia picha ya zabibu yenye kutoka kwenye mzabibu, inakuwa na matunda gani? Haitoki moja, natoka nyingi. Kuna ushirikiano, kuna uhusiano kati yao, kuna matunda ya kutosha. Sema mke wako awe hivyo, awe kama mzabibu wenye kuzaa matunda. Matunda gani wataweza kuzaa hawa dada zetu? Watoto ndiyo, lakini kuna matunda mengine yanayovutia wengine. Itakuwa upole, upendo, unyenyekevu, ukaribu na wengine. Na mtu akifika anasema ningelipenda kuwa na familia kama ya huyu, ningelipenda. Kanisa la mwanzo liliishi hivyo, liliishi kwa kuigana. Ningelipenda kuwa nami nikikua nioe kama yule, kama yule, kama yule. Tuwe mfano wa kuweza kuigwa ili ndoa ziongezeke. Lakini huruma sana, kwa sababu watu wanafunga ndoa leo na baada ya miezi miwili wameachana. Wameachana. Sasa waliachana kwa nini? Ndilo swali. Kwa nini mnaachana? Vikao vingi sana, lakini hawezi tena kurudiana. Hawawezi. Hawawezi. Mimi nilikuwa na mmoja leo alikuwa ananiambia kwamba ameachana na mume wake na mpaka wampelekana mahakamani. Na ananiambia niliona hakuna tena uwezekano wa kurudiana. Nikamwambia tuuze vyote, tuuze, tugawe. Hakuna tena, hawazii tena ndoa, hawazii. Tuachane. Tuachane. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ndoa ziwe hivyo?
Na kwa nini wazazi wetu waliweza kuishi ndoa zao, walivumilia mpaka uzee? Si kwamba walikuwa na maisha ya furaha kuliko ya kwetu. Hawakuwa na TV, walikuwa na shamba tu, na waliishi na walituzaa na walitupatia maadili mema, na labda dini kidogo tulio nayo tuliiga kutoka kwao, kwa sababu walimpenda Mungu, walipenda misa, walilipenda kanisa, waliwapenda mapadri wao. Mungu aliwabariki, aliwabariki. Na leo kuna nini? Kuna nini? Ni lazima kufunga ndoa tena au kuishi wapweke? Hapana, ni amri ya Mungu. Lakini tujiulize, matatizo yetu yako wapi kwa kutokuweza kuendeleza ule mpango wa Mungu? Kuendeleza mpango wa Mungu, kwa sababu alisema utamwacha baba, utamwacha na mama, utaambatana na mke, mtakuwa kitu kimoja, wala hamtakuwa wawili, mtakuwa mtu mmoja. Ile ni amri ya Mungu, mtakuwa kitu kimoja. Sasa nyumba zetu hakuna umoja, hakuna umoja, kuna utengano, utengano mkubwa. Zingine ndoa ni za sanaa, lazima mwende kanisani mnashikana mikono tu waone kama wale wanaishi pamoja, lakini ile ni ya njiani tu. Mkienda nyumbani kila mtu chumba chake, yule kule na yule kule, na watoto wanajua hivyo, si vile? Watoto wanajua kuwa baba analalaka kule na mama kule jikoni, wanajua. Lakini Jumapili mkono kwa mkono tunaenda kanisani, eh? Na mnatabasamu, nyumbani mnanuna. Mnanuna ikiwa bado mko pamoja. Ikiwa mko pamoja. Na si tu maisha ya pamoja, lakini pia maisha ya vitu. Maisha ya vitu. Kila mmoja anakuwa na sehemu ya kuweka vitu vyake na kufuli nzito, na ufunguo hautoki kiunoni. Ukitoka na ufunga kiunoni. Sasa mume akiukuta atafungua, atajua kilichomo mule. Lakini mna nini? Labda mna miti shamba tu. Unashinda waganga wa kienyeji, umejaza mule vimiti miti na majani majani. Kwa kumroga mume akupende zaidi. Kadri unafanya hivyo ndio anakuchukia zaidi. Wewe unashangaa. Kumbe kila mara wewe ni rafiki ya waganga, wote washashindwa. Washashindwa. Hakuna ndoa, hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Kuna sanaa. Kuna sanaa. Hakuna upendo, kuna uvumilivu. Kuna watu wanajutia hapa ndoa zao. Sema ningelijua mimi singeliolewa hata siku moja. Kimwangalia mume wako unasema kwa kweli nilikosea, nilikuwa naona wapi? Nilikuwa nawaza nini kwanza? Shetani gani aliniingia? Unajutia, ungelipenda kumwacha lakini huwezi. Kwa sababu gani? Ulikula kiapo mbele ya wazazi. Wewe una affidavit ya ndoa yako. Ulikula kiapo. Sasa utafanya nini? Inabidi uvumilie. Ndio maana unaangalia wamama wengine wamekonda. Una mfuko wa unga nyumbani, mfuko wa mkaa, lakini umekonda kama vile hulagi. Kwa sababu gani? Mawazo kila siku. Kama mtumwa, kama mfungwa, huna raha ya ndoa. Lakini wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wa mtu. Mtu gani? Shetani. Kwa sababu hakujali. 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 Ndio maana si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Na mimi yule nimesema wa leo nilimuuliza, hivi mume wako ni dini gani? Akasema Mkatoliki. Mbona tulikuwa tunasali naye hapa kila mara pale kanisani kwetu. Alikuwa anasali naye. Baada ya kutengana hawasali tena pamoja. Kila mtu ameenda kivyake. Yeye anaishi kwa dada na huyu anaenda wapi sijui kwa nani anaishi. Lakini hasali tena kwa sababu kila mara neno la Mungu linakushtaki, linakwambia umepotoka njia. Na wewe hutaki kusikia hilo. Ndio maana yeyote yule ambaye anataka kujitenga na mwingine anaacha dini kwanza. Anaacha dini. Anakuwa mkali. Mkali na dini. Kimwambia basi twende kwa paroko atusuluhishe, unasema paroko gani? Paroko wako yule, nenda kule wewe, mimi simfahamu. Anakuambia hivyo. Anakuwa sasa wa kwangu. Mbona zamani tulienda pamoja kwa paroko? Wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda na usinisumbue. Anakuwa paroko wake. Kwa sababu hataki tena, kwa sababu atapokea neno la uzima na hataki.